7 mwezi wa 5 mwaka 1992 ilokuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya.
Mtazamaji wa Solomubaite, ni miaka 30 tangu Stella arudi kutoka Japan, na leo nimezunguka. Unajua tunaongelelea Stella na hatujawahi ona mtoto ambaye Stella alikuwa amebeba mgongoni. Leo niko na bahati sana kukuletea huyo mtoto juu sasa ni mtoto wa miaka 30. So karibu sana utu, karibu sana.
Stella alishuka amebeba mtoto mikononi.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Sakuri Song.
Sakuri Song. So Sakuri Song, imekuwa haje miaka 30?
Imekuwa miaka sio ya rahisi sana. Maisha huku imekuwa maisha gumu.
Kwa sababu wewe tunajua si Mkenya kuzaliwa, wewe ni mzaliwa wa Japan. Na umeenda Japani hivi karibuni?
Nilienda tu mara moja.
Unataka kusema tangu ukuje huku na mamako Stella ambaye tunamtambua sana, hujawahi rudi Japan?
Nilirudi tu mara moja kwenda kusalimia marafiki.
So na shosho yako yule wa huko Japan, mnaongeanga kwa simu?
Sio sana, kidogo tu.
Na umesomea shule gani? Japani ama huku Kenya?
Huku Kenya.
Shule inaitwa aje?
Chembaracho.
Chembaracho.
Yeah.
Okay. Sababu ni kama masomo yako yote umesomea shule za huku Kenya.
Yeah.
So unaweza elewa lugha yaani lugha yoyote Kenya?
Yeah.
Ongea moja.
Wakanesa.
Hey, wewe ni Mjapani ama ni Mkamba?
Hiyo lugha tu nilijua na marafiki.
Okay, umejua hiyo lugha na marafiki. Shoni, unaelewa Kijapani hata kidogo?
Hakuna sahi yenye najua.
Huyo amekuwa ni hiyo jina ni ngumu sana. Ulisema ni Sankuri Shong ndiye tumekuwa na yeye hapa studioni zetu.
Sakuri Song.
Mpaka tukutane tena, Stella mtoto wake ni mkubwa sana. Solomubaite, back to you studios.
Kama ni wewe Injinia Njaunjoka ungefanya nini? Kama ni wewe Gido Gido ungefanya nini?